Bana, kutoka hapa KMC baada ya mchezo kumalizika, Yanga anaondoka na 5G na wanaomaliza mwaka kwa design hiyo. Dakota de la Vida huyo hapa, mwananchi ambaye kimsingi kila ambako Young Africans ipo naye yupo, tupate mbili tatu kutoka kwake. Bana bro, inakuwa
Salama tu, habari za kwako, habari za kazi?
fresh, tuko vizuri,
Alhamdulillah, Mungu mkubwa.
imekuwa nzuri sana 5G. Ulitegemea?
Ya mwanzo mchezo ulivyoanza nilikuwa naona goli tatu, lakini jinsi ambavyo ulivyokuwa ukiendelea nikawa naona kuna uwezekano wa kupatikana zaidi ya goli tatu na ambazo zimepatikana tano, lakini mapema mimi binafsi niliona kama kuna tatu fulani hivi, lakini jinsi mchezo ambavyo ulikuwa unazidi kwenda, unaona mechi inazidi kuwa kama sio nyepesi, yani inazidi kufunguka. Maana ukisema nyepesi, hakuna timu nyepesi katika ligi, kila timu ina uwezo wake. Yeah.
Timu inazidi kuamka baada ya kupoteza ile michezo miwili, lakini michezo inayofuata ni kama sio tu ushindi, ushindi unakuwa ni wa goli nyingi zaidi. Ulikiona hiki wakati mnaanza kupepesuka kwenye mechi zile mbili kati ya Tabora lakini pia na Azam?
Mimi ni mtu mmoja ambaye sijacheza sana mpira kusema kwamba nimecheza mpira kwa kiwango kikubwa, lakini kishule shule nimecheza kiasi, lakini ni mtu ambaye nakuwa na uelewa mpira na uelewa vizuri kabisa, na ndio maana hata kuna wakati mimi niliwahi kuzungumza, niliozungumza kuhusiana na mashabiki wetu wenzangu wananchi, namna ambavyo ni wepesi kujawa na jazba, ni wepesi wa kuzungumza vitu vya hovyo, ni wepesi wa kulaumu pasi na kujua kwamba mpira una tabia zake, na hizo ndo tabia za mpira. Kiko wapi leo? Leo kiko wapi? Yaani natamani niwatafute. Kuna jamaa mmoja ule bonge, natamani hata nimtafute nisimame naye hapa, jitu zima kwenda kugaragara, kujiliza, unalia nini? Unaongea ovyo, unaponda viongozi, unaponda wachezaji. Mpira huko hivyo baba. Mpira ni marathon. Sijui umenielewa? Unaweza ukakimbia ukakaribia kufika akakushinda aliyetoka nyuma, ama wewe ukaweza kumaintain kukaa pale pale ukamaliza. Kwa hiyo mpira ni marathon, kwa hiyo unachokutana nacho kwenye mchezo kipokee, nenda kajiulize wapi nilikosea, tatizo ni nini? Simuona kiko wapi? Si niliwaambia ukipigwa tulia chini, tafakari, nyanyuka. Si tumenyanyuka leo na tumeanza kushinda zaidi hata zile goli ambazo tulikuwa tukishinda mwanzo mwanzo, mwanzo tulikuwa tunashinda 1 2, lakini sasa hivi tu toka tumeingia KMC hapa tunapiga zaidi ya 3, si ndio kama sijakosea? Kwa hiyo ndo mpira uko hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni watu kuheshimu mpira, kuheshimu wachezaji. Timu inapokuwa inapoteza mchezo, tunachotakiwa ni kuungana na kutoa morali kwa wachezaji, yani kuwa nao, sio kwamba wakishinda wa kwetu, wakifungwa wa kwao. Mpira uko hivyo. Kifupi tu naipa hongera timu yangu na nafurahi hizi mechi mfululizo ambazo tunacheza na tunapata matokeo na timu inaonyesha kabisa ina uwezo mkubwa, itatusaidia zaidi katika mechi za kimataifa. Kwa mfano tunakuja kukutana na Mazembe hapa, kocha wetu mpya kaingia, mpaka sasa hivi ana mechi za kutosha kiasi kwamba tuko katika maandalizi ya mechi za kimataifa ndani ya ligi. Kwa hiyo mimi nafurahi sana na naombea Mungu wachezaji waendelee kuwa na ari hiyo hiyo, wajitume hivyo hivyo, na hakika kabisa tutarudi kama tulivyokuwa kwenye ligi tayari.
Kwenye ligi?
Kule tayari tusharudi kwenye mwendo.
Tayari mlishajipata kasi yenu ndio hii hapa.
Bado kule kwa wakubwa kule nako inshallah kwa namna ambavyo tunaenda tutarudi. Uvumilivu, mpira unahitaji uvumilivu. Kama huwezi kuvumilia kwenye mpira, tafuta mchezo mwingine. Hata draft unaweza ukafungwa kama una uvumilivu pia hauwezi, kwa sababu kila mchezo ni lazima hakuna mchezo ambao hautoi mshindi. Hamna mchezo ambao, michezo yote inaonekana hadharani, iko wazi, lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo huwezi ukashinda wewe tu kila siku, hakuna. Sio, umenielewa? Hata hapa tunacheza, iko siku tunaweza tukapoteza. Tupokee kama tunavyopokea matokeo ya ushindi. Hivyo tu.
Igusa achia ni kama inaashiria kile ambacho wanayanga mnakishuhudia uwanjani chini ya kocha Sead Ramovic, si ndio?
Yeah, tuna enjoy kikweli. Niseme tu wazi tuna enjoy. Kuna wakati tunatamani hata mpira usiishe. Yaani una enjoy, yani yale maisha tulikuwa tumekaa nayo muda mrefu ndo haya yameanza kurejea. Kuna wakati unaona kama muda mdogo, lakini wale ni binadamu na kuna kanuni zake na taratibu 90. Kama ni mashindano yale ya mtoano labda ndo kuna 120, lakini ndo hivyo. Kwa hiyo mimi nimefurahi, ila kingine yule bwana nani yule mchezaji yule wa nani yule?
Wa timu gani?
Hii tulocheza nao leo Fountain Gate, Matanja si Matanda.
Albano Mtenje Albano Junior.
Mtenje si Mtenje. Yani Mtenje kabadilika akawa mimi na sio mchezaji.
Alizungumza ndio.
Kwa sababu mimi sichezi mpira, naweza nikaongea yote, naweza nikasema hata na kufunga 10. Lakini haja tuheshimu na sisi tumemwona. Sasa mazoezi. Tumeyafanya mazoezi pale. Kesho atakuja kusema nini? Bado mechi. Alisema wao wanakuja kufanya mazoezi. Mazoezi ndio yale pale kala hamsa. Au Wafaransa wanasema 5-0.
Kauli iliwaamsha wanayanga.
Yaani mimi niliangalia nikajiuliza, da, mchezaji kageuka shabiki rafiki yangu.
Yaani hata kujifunza kuangalia hata kwa wengine huko duniani wanaosha kuona mchezaji gani duniani anaongea vitu kama vile. Hata hao Ndondo Cup wa kwetu wale wa kwetu ya Ndondo Cup hawazungumzagi hivyo. Ndugu yangu, mpira lazima uheshimu. Leo hapa Pacome ukimchukua ukimwambia kesho mnacheza na wachezaji wa Clouds, tumejiunganisha sisi Dream Team, hawezi kusema tunaenda kuwafunga 100. Hawezi. Sisi na wao tofauti. Lakini hawezi kusema hivyo.
Kauli imewaponza ile kwa namna fulani.
Of course sio kama imewaponza, yani angesema asingesema, walikuwa wanapigika tu.
Swala la kufungwa lilikuwepo, lakini kuheshimu
Lilikuwa liko pale pale. Yaani cha msingi wanachelewesha mahakama, kufungwa ilikuwa pale pale.
pale pale. Tumalize na kimoja Dakota, umeitaja hapo mechi ya Mazembe ni kama imejaa kisasi kile ambacho mlifanyiwa, lakini pia unafikiri kwa ushindi ambao mmeupata yanatosha kuwa maandalizi kuamka pia kimataifa baada ya kuamka kwenye ligi?
Kwanza niseme kisasi ni uwanjani, terrain, kwenye pitch ndo kisasi kiko pale, lakini sio nje. Sisi hatuna chochote ambacho tutakuja kufanya kibaya kwa wale Mazembe, wala mawazo yale hatuna. Sisi watakaotulipia kisasi ni wachezaji wakiwafunga Mazembe, sisi tumemaliza, ndo kisasi chetu hicho. Lakini sio kusema kwamba kutakuwa kuna fujo, labda tumejipanga kufanya fujo, labda tumejipanga kufanya hila zozote ambazo hazihitajiki katika mpira wa miguu ama hata kitaratibu na sheria za nchi. Hakuna violence, haihitajiki popote popote pale. Kwa hiyo hatuna mipango hiyo, watu wasiogope. Hao Mazembe wa ndugu zao waliopo hapa ambao mimi ni jamaa zangu sana wa Kongo, waje uwanjani, wavae jezi zao, tena waje kwa wingi kama inavyotakiwa, tuje tushindane kushangilia, tushindane uwanjani. Hakuna hata nukta ya vurugu itakayotokea. Mimi nakuhakikishia hapa na utaona.
Lakini kwa maana ya uwanjani unaamini kwamba mnaweza kuvuna alama tatu?
So tunaweza uwanjani, hapo ndo tunalipiza sasa. Yaani uwanjani lazima wapigwe. Yaani tunawaheshimu Mazembe, ni timu kubwa, timu ya kihistoria, lakini kwa uwanjani tutapambana kiume kuweza kuhakikisha tunatoka na ushindi. Haitokuwa rahisi, lakini lengo, nia na dhumuni tunao ya kuweza kupata alama tatu. Kwa hiyo ni lazima tupambane tuweze kupata alama tatu ili tuweze kukaa pazuri katika table yetu ya Champions League. Kwa hiyo amani ndio inaongoza. Taifa hili ni taifa la amani. Bendera yetu umeiona ina nyekundu hata kwa bahati mbaya. Sasa nyekundu wanatuletea Simba tu hapa. Lakini katika bendera yetu hakuna nyekundu. Kwa hiyo tunathibitisha na tunawahakikishia hakuna hata nukta ya vurugu wala fujo itakayofanyika katika mchezo wao. Waje, waje, waje kwa wingi. Waimbe tuimbe, tucheze mpira, tucheze mpira. Atakayeshinda tunapeana mkono, shughuli imeishia pale.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Yes, tunamaliza hivyo na Dakota De La Vida, mwanashabiki na mwanachama wa Yanga kwenye kile ambacho wamekipata kwenye mchezo huu wa leo. Mimi naitwa Omar Mkoroini, nyuma ya kamera ni Hamisi Kopa na hii ni Clouds Digital. Kwa na siku njema.